Hapa ni nyumbani kwa bilionea Mathias Manga. Kwa sasa hali ndivyo ilivyo, kila mtu ana huzuni ya namna yake kwa kuondokewa na bilionea Mathias Manga. Habari za kifo cha Mathias Manga zilifika jijini Arusha tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, ambapo taarifa hizo zilitokea Afrika ya Kusini ya kwamba Mathias Manga amefariki dunia, ambapo alikwenda huko kwa ajili ya matibabu.
Sawa. Eh? Unasema?
Hamna chini.
Mathias Manga ni mmiliki wa hoteli za Golden Crest iliyopo mkoani Arusha na mkoani Mwanza, lakini vile vile ni mchimbaji wa madini ya Tanzanite. Leo tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 ndio siku ambayo itakumbukwa zaidi, ambapo mwili wa Mathias Manga umesafirishwa kutoka Afrika ya Kusini kurejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Huenda mara nyingi ameonekana Mathias Manga akifika katika uwanja wa Kia kwa ajili ya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine akiwa anatembea na miguu yake. Lakini leo Mathias Manga amekuja akiwa amelala, hafahamu kinachoendelea, huku akiwa ameacha huzuni na simanzi kwa watu wengi, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Umbali wa kutoka jijini Arusha mpaka kufika katika uwanja wa Kia ni takriban kilomita 47, ambapo msafara wake umepambwa na magari ya kifahari ambayo wengi wao wakiwa ni marafiki zake ambao wameishi kwa muda mrefu, wakiwemo wachimbaji wadogo wa madini, lakini vile vile watu mbalimbali ambao wamekuja kuulaki mwili wa Mathias Manga. Baada ya kuupokea mwili wa Mathias Manga, safari ilianza ya kurudi jijini Arusha kwa ajili ya kwenda kufanya taratibu nyingine za mazishi. Mathias atakumbukwa kwa ucheshi wake, lakini vile vile alikuwa ni mwanasiasa ambaye alifanikiwa kuwaleta watu pamoja na kila mtu anamzungumzia kwa namna yake. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Sababu ya migogoro ile ndio ikaifanya kuwa.
Inaibomea kweli au?
Hello? Eh. Nzuri. Sawa. Eh? Unasema?
Hamna chini, moja kwa moja.
Au watakuwa wengi wako huku.
Ameni kidogo. Nyanyua mbele huko. Asilaze.
Analaza kidogo.
Anaisogeza
Hapa sinafunga hapo basi tayari.
Bado.
Mlango ufunge moja.
Hebu sogeza hicho kiti mbele. Mwisho. Ah, sawa, lakini sogeza kidogo. Unajua shida nini? Bado atakaa vizuri.
Sasa naona unafanya tena mwako. Taratibu hivyo hivyo, taratibu hivyo hivyo.
Vipi, kuna shida?
Tupange black. Karibia na uwanja ni
Iende hivi.
Ah, itadondoka je. Watu waende, watu waende.
Mulika huku, mulika huku.